Kato, mke wangu hajalala nyumbani, na ndo kitu kimenileta hapa, unisaidie tumtafute mke wangu. Mimi hayuko nyumbani, nashindwa mimi nifanye nini mpaka.
Hayuko kabisa.
Sasa wanitafuta mambo, mimi ni mtoto mdogo ninapotea.
Kato, sitaki kuamini ninachokiona. Ina maana mke wangu amelala kwako, si ndio? Sophie.
Sasa wewe usichokiamini hapa ni kitu gani? Yaani hino si movie ndo reality hivi.
Please. Kato, Sofia,
Nini?
mimi nakutafuta usiku mzima, kumbe rafiki yangu.
Buja, kama hauna meno ya kula nyama, tuachie sisi wenye meno tuvunje mifupa.
Kabisa. Yaani hapa ndipo najisikia mwepesi. Yaani wewe ukae na mimi mwaka mzima usinishike pale popote. Eh? Ni haki kweli?
Lakini Sophie, sielewa tatizo langu sio lile.
Lakini nini? Mimi hakuna cha kuelewa, mimi mwanamke mimi nafaa kushughulikiwa vizuri. Tena una bahati na kuja kwa rafiki yako. Yaani rafiki yako yajua shughuli wewe. Hey, hebu twende tukapige chengine.
Kajitafute kaka.
Eh, atajitafuta twende zetu.
Kato! Sophie!
Baby hapo hapo geuka huku. Baby.
Jirani, ama mambo yanana masikia mimi kama ni kwa hiyo kitu kumbe ifanye yako. Amalegea namna hii? Wallahi astaghfirullah. Kumbe we mwanaume yote kubwa hivi na hakuna kitu aba manthura.
Sasa
Ha? Lakini usijali jirani yako, mimi hapa nakusaidia wewe.
wasaidia vipi?
Mimi iko nakusaidia, sema sasa nikusaidie. Unaona mimi iko hapa kuja kusaidia wewe. Na masikia kila kitu, hata usiogope. Hiyo kitu yako ipandangi, jogo yako ipandi hiyo kitu. Muzinga ama ni wote.
Sielewi mimi. Sasa nafanyaje mke?
Sasa sikia nikwambie, wachana na hii burukenge nyeusi nyoka kiwete. Mimi iko hapa nakusaidia na kupeleka wewe huko town. Kuna duka fulani anajua mimi. Iko na madawa kila kitu bahali yake inamaliza shida yako.
Kweli?
Wala amini mimi.
Asante, utakuwa mmenisaidia sana.
Wacha kulialia, mwanaume mzima unalilia nini?
Sawa.
Kwani shida iko wapi? Unaona hiyo kitu kidogo, hiyo ni kitu dogo tu. Napeleka wewe huko kwa huyo mtu anauza hiyo madawa. Anakupatia ile dawa yenye wewe kuna shida nayo, kazi inaisha mara moja. Wacha kufuata hii nyoka kiwete. Twende, wacha kulialia.
Sawa. Yaani siamini kabisa.
Kwani bado anaendelea kulialia wewe?
Basi.
Mimi hapana nataka kufuatana mtu mwenye analialia.
Sawa.
Sawa? Futa machozi, kaa shababu, kijana smart bana.
Sawa.
Ala. Twende. Mimi nakwambia kila siku achana na hiyo nyoka kiwete inakusumbua sana. Na kupeleka hiyo bahali inaitwa Global Herbal Center. Iko tu hapa KFM Mwembe Tayari. Unaona? Angalia, kuja nikupeleke. Wewe unaogopa nini? Twende harakisha.
Nayopitia ni mazito sana ndugu yangu.
Wallahi twende nikupeleke Allah. Twende hapo, ni hapo KFA, imagine. Unaona sasa? Unaona hii direction? Mimi nakupitisha siku ingine wewe ukuje peke yako.
Sawa.
Si ati nakwambia maneno mingi. Global Herbal Center, mpango mzima. Kila kitu unapata hapa, dawa yeyote. Nyoka kiwete atakuja kukurespect. Si anaona wewe hapana fanya kazi vizuri?
Mimi nikipata dawa, nitafurahi sana.
Twende nalo nakupeleka wewe, unatafuta ile dawa nataka. Kazi inafanyika mzuri sana. Kuja kuja napeleka wewe direct. Unaona karibu, unaona hii vitu kila kitu bahali yake. Wewe elezea shida yako. Waria, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Iko unajua hii ndugu yangu iko na mashida.
Naam.
Anataka kuelezea ile shida yako. Elezea bana.
Samahani, karibuni.
Wacha kuficha ficha, waria shida yako ni gani?
Siogope, siogope.
Elezea ile shida yako. Waria, acha mimi nikumwambie kila kitu.
Okay.
Huyu anaona haya. Huyu kiko jogoo haipandi mtungi.
Ala. Mwambie
Sasa unaogopa nisiseme kweli?
amefika hapa Global Herbal Center. Tuna deal na madawa za India ambao za shida yote ambao ni nguvu za kiume, nguvu za kike, ama mama umekawia siku nyingi bila kupata mtoto, mama muridhishi kitandani. Karibu Global Herbal Center, utapata matibabu yako na mambo yatakuwa mzuri, furaha ya ndoa itarudi.
Alafu magonjwa ya sukari, sijui pressure.
Pressure, sukari, dawa zote hapa tuko
Kwa hiyo dawa zote mko nazo hapa Global Herbal
Imagine kila kitu,
nazo hapa Global
Center.
hata kama mtu ako na hiyo marohani sijui madawa anauza hapa.
Herbal Center.
Ukitaka ku lose weight, anapatia wewe kila kitu hapa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo wasema itakuwa naweza shughuli kama kawaida.
Karibuni. Mambo itakuwa mzuri, mambo itakuwa mzuri kabisa.
Sasa
Hapa kila kitu utapata.
Ambia kuambia kama iko na shida nyingine pia ambia wacha kuona hayo Ria.
Siona haya, siona haya,
ni hiyo moja tu hiyo tu.
Hiyo moja tu.
siona haya.
Uko na hakika uko na hiyo mashida moja?
Hiyo moja.
Unajua madawa ya hapa inatokanga through India.
Ah.
Wallahi wewe sema ile kitu iko nayo wewe anapatia dawa.
Nipe hiyo dawa, nipe hiyo dawa. Kuna mtu anaonyesha madhara. Ah.
Wacha kulialia bana, nawe unakaa mtu mkubwa na unalia kwa nini?
Usijali, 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 hapo umefika hapa.
Patia huyu dawa bana, patia dawa sisi tuende.
Umefika hapa. Hapa kuna dawa nitakupatia. Sasa hizi ndio supplements eh.
Ah.
Hapa kuna supplement aina tatu. Kuna supplement hapo mbili za kutoka India na kuna hizi ambazo za kutoka Tanzania. Kuna hii hapa ni ya kusafisha system yote, kuanzia system yote, nguvu za kiume, urine flush, hiyo yote ya system ya mkojo. Kuna hii hapa ya kuongeza ile low libido. Low libido ni ile hamu ya kwamba una hamu ya mama. Mama akikushikia hapa anakuwa una hamu kabisa ya kufanya hiyo tendo la ndoa. Kuna hii hapa nayo imeandikwa sperm. Sperm ni ile ya kuongeza ile manii ya mtoto, ile kuongeza ile sperm count, ndio kupata ile nguvu ya kuwa mama anapata mtoto kwa haraka. Sasa ukicombine hizo supplements ambazo ni tatu, napata ndoa yako inakuwa ya furaha na amani.
Yeah.
Asante sana, asante. Sasa mumesema maradhi yote hapa matibu.
Maradhi yote utapata hapa
Kuna yule shangazi langu yuko Zanzibari kule ana shida ya sukari. Mnafanya delivery kila mahali?
kila mahali ukipata tu.
Unajua hata kuna mtu ya kwetu anakuanga na ugonjwa ya sukari na ile kidney yako huko Marsabit waria na anataka hiyo.
Kwa hiyo delivery
Walai kama mnafanya delivery hata mimi nabachukulia.
Global Herbal Center tunafanya delivering mahali popote ulipo. Unatuma pesa ya parcel na pesa ya dawa, tunakufanyia delivery mahali ambapo uko, dawa inakufikia kabisa.
Walai hawa basi si ni rahisi.
bas, wacha nimpigie simu
Kila kitu kwa pahali yake.
Sawa.
nimwambie nishapata mahali atapata dawa, hata kama yuko Zanzibari, mwingine yuko Dar es Salaam, yuko Nairobi, yuko Lamu, yuko Marsabit, wote wanapata.
Okay. Sawa. Sawa. Huduma kwa wote. Watapata wote
Bas,
Wote.
kabisa.
mimi naomba nikatumie hizi. Alafu nitawapatia majibu mimi mwenyewe.
Mambo itakuwa mzuri. Utapiga simu baada ya mwezi mmoja tu, mambo itakuwa mzuri.
Si wewe umeridhika?
Asante.
Umeridhika sasa?
Asante sana.
Hakuna kitu sasa.
Hamna.
Abana lialia ovyo ovyo, si ndio?
Wacha nitumie, lakini sasa sijui nita experiment wapi, maanake yule ashaondoka.
Eh.
Kwa hiyo
Wewe uko na mavituko wewe. Wewe sema ile kitu unataka bwana, experiment ndio what?
nikitumia alafu mke wangu nadhani waona shamba letu ndo hili linaendelea kunawiri vizuri.
Mashallah iko smart, mahindi anakuja kuja.
So hapa ndani ya miezi 3 tutaanza kula mahindi vizuri.
At least mtoto yetu atakuwa anakuja na baraka.
Huyu namsikia sema nataka mahindi, nataka mahindi.
Ah. Bujra. Emu ngoja. Bujra. Amjambo, salamu aleikum. Shika. Emu ngoja Bujra. Mbona kambe sielewi hapa? Za masiku.
Karibu mzuri.
Ulinipotelea wapi mwenzako nakutafuta?
Amtafuta nani?
Huyu hapa.
Kitu unataka nini kwake?
Bujra jamani, mimi nilikuwa nakutafuta jamani, nikuombe msamaha yaliyopita, tuache yabaki huko huko nyuma. Mimi ninakumisi mwenzangu.
Wewe wacha kutapika tapika waria. Kwani unaona nini mzee ya mtu?
Mimi Sofi nilishakusamehe.
Eh?
Yaani kuhusu msamaha mimi nimekusamehe kitambo sana.
Basi kama unisamee turudi nyumbani.
Mimi tayari nina mke wangu.
Yaani Bujra ulienda mpaka ukapata mke mwingine?
Bwana yangu sikia, mtoto yangu anasema hataki kuongea na strangers.
Wewe si ulinidharau ukasema jogoo hapandi mtungi, sijui nini, ndio hivi sasa.
Bujra, hii mimba yako. Bujra, jogoo yapanda mtungi sai Bujra. Ah, Bujra jamani, nisamee, nisamee.
Mke wangu, twende.
Bujra, ona nikwambie.
Wewe waria, wacha maneno mingi, wacha kutapika tapika, twende zetu.
No, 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 no.
Uko na
Pole pole.
Una mbona beba Bujra?
karakta ya wazee.
Usimsemeshe mke wangu, pole pole.
Bujra nisamee basi mwenzako. Ona Bujra. Nisamee basi aishe. Bujra mpaka una gari.
Please, hebu achana na mimi.
Wewe achana na mimi waria, kudila nitakugonga sasa hivi na hii mimba yangu.
Ah.
Usiniletee ujinga.
Una na nini Bujra, lakini mbona nifanyia hivi?
Nyoka kiwete wewe, saitani.
Sofia, si ulinidharau mwenyewe ama mimi ndo?
Wachana na yeye wewe. Kwani nini shida yako?
Pole pole mke wangu, usiongee sana.
Bujra, Mungu, Bujra jamani, mbona nifanyia hivyo mwenzako? Ah, jamani jamani jamani. Ilikuwa nafasi yangu Msomali, lakini mimi nilijua tu, mimi nilijua huyu Msomali si mtu mzuri. Bujra, Bujra. Mama yuaniambia nikutafute Bujra, nisamee basi turudi. Bujra nisamee mwenzako yaishe. Bujra, tulikuwa ni shetani. Bujra nisikilize basi Bujra. Bujra, fungua basi. Ilikuwa ni shetani Bujra.
Butra, nisamehe mwenzako bana, mimi najutia kila kitu Butra jamani. Ah, Butra. Jamani mimi jamani, tamaa ziliniponza mimi sasa ingekuwa niko pale na mume wangu mimi. Yaani Butra sasa hivi wazalisha. Sasa mimi tunachekwa mtaani mimi jamani Mungu.